الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم، ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Waheshimiwa vipenzi wa Allah, baada ya kuisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka rehema na amani kwa Mtume Muhammad pia na ahli zake na masahaba wake, pia vile vile tumtaka Mwenyezi Mungu msamaha na usikivu mzuri katika hotuba yetu hii. Waislamu ndugu zangu katika imani, tutamalizia katika hotuba yetu ambayo tulioichukua kama silsila ya hikma katika jambo la al-imama, swala la usimamizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta baadhi ya aya nyingi ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa aya amesema Azza wa Jalla, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi ja'ala lakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema ni yeye ambaye aliyewaweka binadamu kuwa wasimamizi wa ardhi, watakavyokuangalia ardhi vile itakavyotembea, maana yake usimamizi na uendeshaji wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, pamoja na hayo tumewajalia binadamu tabaka tofauti, na hizi tabaka ni vyeo mbalimbali. Wajana ba'dukum bi ba'dhi darajat. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajalia viumbe daraja tofauti, vyeo tofauti. Na hapa yako mazingatio makubwa. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo aliyoumba, kwa kuwa ni hodari wa mpangilio anayotaka Azza wa Jalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hizi aya unapokuwa unazisoma ndani ya Qur'ani na ukawa mwelewa, utaona kuwa mimi mpaka wangu ni sehemu fulani na sehemu nyingine siyo ya kwangu. Huwezi kujiita baba wakati uko na baba yako. Kwa hiyo haiwezekani baba aliyekuzaa ageuke kuwa mtoto. Mtoto ni mtoto na baba ni baba, mama ni mama. Na hivyo Mwenyezi Mungu amefanya daraja tofauti, na mpaka na za daraja za dini, mpaka na daraja za tawala mbalimbali. Katika mwenendo wa Mtume alayhi salam, vile alivyowalea masahaba wake, kama tulivyoongea katika hotuba iliyopita, miaka 13 ndani ya mji wa Maka, Mtume alayhi salam alijenga watu itikadi.
Na hakujenga nyumba ya ibada. Miaka 13 hakuna nyumba ya ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga. Leo anahama hapa, kesho anahama huku. Lakini alichokijenga, alijenga generation kwa itikadi. Kailea jaili ambalo ni kiungo kikubwa. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, ukitizama miaka 13 ya Maka, Mtume anajenga vitu ambavyo haviwezi kuanguka, ambayo ni itikadi. Kumbe katika hii itikadi, kama tutakapokuwa tumeikosea tukuipatia, kuna hatari ya kubomoa tulivyovijenga. Kuna hatari ya kubomoa tulivyovijenga. Kwa hiyo miaka 13 Mtume sallallahu anapambana kujenga itikadi. Na ndio maana mkiona hata nchi au mujtamaa wa watu wakajenga nyumba au wakajenga vitu bila ya kujenga jamii, kuna hatari hiyo nyumba ikawa imebomoka. Lakini tujenge watu, kwa sababu baadaye twende tukajenge vitu. Tujenge watu, tusijenge vitu. Lakini tutakapokuwa tumejenga watu vizuri, tutajenga vitu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga watu, na kweli ilipoteremka amri ya kutoka Maka kuja Madina, wote walimfuata kiongozi wao, wote walimfuata kiongozi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kujali familia zao, bila kujali nasaba zao, bila kujali maisha yao. Hivyo masahaba radhiallahu anhum wakahamia Madina, wakaanzisha dola nzima ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa kuna kitu muhimu sana tutakachukua tumekipata katika malezi. Na hizi sehemu tunazoishi utaiona maandalizi mabovu kwa muda mrefu sana, maandalizi mabovu mno ya kuwalea watu. Na ndio maana mpaka nchi zetu zinashindikana, malezi mabovu kabisa, hayako sawa. Tutajenga nchi namna gani? Wasaliti, waongo, itikadi za ajabu. Hizi nchi zingine zingine zimekumbwa na tabia za nchi yetu hii, kwa sababu nchi yetu ndio imeanza katika hizi nchi watu kujiita miungu, wengine wanajiita manabii. Hii nchi imezaa katika nchi zingine. Kwa hiyo misingi mibovu mno ambayo haiko sawa. Na maadamu jamii ya Kiislamu haikai katika malengo yaliyokuwa mazuri, itakuwa ni vigumu taswiru ya watu ambao watakaokuwa nyuma ya Uislamu. Maana yake tukichukua malezi ya dini zingine zingechukua tabia za Uislamu katika nchi, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, misiba, kwa sababu wenyewe Waislamu hawako sawa. Tutizame Waislamu, miaka mingapi jamii ya Kiislamu, kwa mfano kama hapa Sud Kivu, miaka mingapi hatuna utawala mmoja? Nani ndio kiongozi? Mimi nafikiri tangia miaka 97, 98 hatuna kiongozi mmoja mpaka leo 2023. Na hizi ni ukosefu wa itikadi, vile vile malezi mabovu sana. Miaka 96 na 7 tumekumbwa katika matatizo, na mpaka leo Waislamu.
Hawajafanya hatua. Haya ni madhara ambayo tuko nayo, na kama hatujakubali tutakubali ipo siku. Lakini tuangalie kiharaka haraka vile ambavyo walilelewa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anhu, ambao tuliachia katika hotuba iliyopita. Alichagua watu sita takriban. Jambo la kwanza akachagua sahaba Jalil Suhaib radhiyallahu anhu awasimamie Waislamu katika ibada. Akamchagua Suhaib radhiyallahu anhu kwamba tuwasimamie Waislamu katika ibada mpaka pindi watapopata khalifa. Nidhamu na adabu za masahaba hivyo. Jambo la pili, akachagua watu sita ambao kutatokea khalifa. Ukiwaangalia hao watu sita Afrika, watu muhimu sana katika mujtamaa, watu muhimu sana, kiwemo Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awami wa Sa'd bin Abi Waqas wa Abdurrahman bin Auf. Watu sita. Kisha akamchagua mwanaye Abdullah bin Umar kama mshauri, lakini kwa watu sita hayumo. Kisha akawachagua watu 50, watu 50 ambao watakuwa ni waangalizi kuangalia vile watu sita watakavyoweza kumchagua khalifa. Hivi ndivyo walivyotembea masahaba. Ndugu zangu, kama Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipita katika hizi njia, ni sababu tu ya kupata ufumbuzi wa umma, na baadaye katika taratibu zilizotumiwa, hatutakwenda sana katika kuzamia katika kisa, lakini taratibu zilizotumia mpaka shura ikamchagua Abdurrahman bin Aufi kuwa msimamizi wa watu watano. Lakini kuna vile vile kuna aqida, kuna riwaya ambayo inazungumza kwamba Talha bin Ubaidillah hakuwepo katika mji wa Madina wakati huo, alikuwa nje ya Madina, wallahu a'lam. Katika shura, baada ya kuchaguliwa Abdurrahman bin Aufi, akawaweka wenzake katika sehemu yao, kaanza kuuliza baadhi ya mambo. Wewe fikra zako ni zipi? Wewe fikra zako ni zipi? Wewe fikra zako ni zipi? Lakini tuguse kwa watu wawili haswa, ambaye ni Uthman na Ali bin Abi Talib. Ali alimchagua Uthman bin Affan. Uthman bin Affan alimchagua Ali bin Abi Talib. Na hizi ni dalili zinaonekana mapenzi na heshima na kuogopa masuhulia. Baada ya hapo, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu hakutosheka, baada ya kujapatikana kiongozi bado. Alichokifanya siku ya kumzika Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, walikuja watu wawili, Umar bin Khattab, samahani, Uthman bin Affan na Ali bin Abi Talib. Wote wakakaa kwa kutaka kumsalia au kusimamia ibada ya jeneza la Khalifa Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab. Lakini Abdurrahman bin Auf akaliona lile kwamba atakayo kwenda tu mbele kusalisha tayari huyo atakuwa ameshakuwa kiongozi, akawakataza.
Turudi katika kauli ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab, alimchagua Suhaib. Kwa hiyo wote wawili wakarudi nyuma, Suhaib akapita akawasalisha, kasalisha sala ya jeneza. Hivi ndivyo ilivyotumika hatua kwa hatua. Baada ya hapo, alichokifanya Abdurrahman bin Auf ni kuwatoa wengine wote kwa hikma aliyoitumia mpaka wakabakia wao wawili, Uthmani na Ali bin Abi Talib. Ndugu zangu Waislamu, kazi ikampata Abdurrahman bin Auf, nani katika hao watu wawili atakuwa khalifa? Alianza kutembea katika majumba ya watu tofauti, katika mikutano ya watu, katika viongozi mbalimbali wa makabila, katika tarehe, katika Bidaya, Albidaya wa Nihaya, Ibn Kathir anasema Abdurrahman bin Auf ilifikia mpaka kwenda nje ya mji wa Madina kutizama watu mbalimbali na kuwaomba fikra zao kwa kutaka ampate khalifa, kiongozi wa Kiislamu. Na alikotosha akachukua mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, alikuwa halali isipokuwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie Waislamu wapate kiongozi mzuri. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf alikuwa halali isipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kuhakikisha kwamba umma umepata kiongozi bila matatizo. Jambo la pili, katika mambo ya ibada, alikuwa anafanya istikhara kila usiku, anamuomba Mwenyezi Mungu ushauri, nipitaje, nipite njia zipi ili nihakikishe kwamba umma umepata kiongozi. Hivi ndivyo alivyotembea Abdurrahman bin Auf. Alielewa kama chochote kitakachotokea cha hasara kitakuwa juu yake. Hivyo usiku wa kuamkia siku ya nne, je, nani ndio nianze? Akamwambia hapana, chagua utakayeweza. Kuna kitu hapo. Yaani maswahaba walikuwa waangalifu sana, walikuwa waangalifu sana. Kwa hiyo katika hili kijana alikuwa na wasiwasi, yule ambaye atakayekuwa ametoka kwenye kinywa cha Abdurrahman bin Auf ndio atakuwa kwanza kuitwa. Lakini mzee akasema hapana, utakayemchagua mwanzo mwite. Kijana akaondoka akafika kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akamwambia kwamba mzee anakuita. Sikiliza masahaba. Ali bin Abi Talib alielewa hivi, akamuuliza huyu kijana, mzee amesemaje? Nani amekutuma uwe awe wa kwanza kuitwa? Akamwambia hapana, mzee akuchagua, mimi mwenyewe ndio nichagua. Aha, basi twende. Hapa tayari kama angeitwa wa kwanza, huyu angeelewa kwamba hapana, fikra za mzee huenda zinafikiria hivi. Walielewa vizuri hao wenzetu. Baadaye wakaenda wote wawili mpaka kwa Uthman bin Affan. Umar, Ali bin Abi Talib akarudi nyuma. Kijana akaendelea, kagonga mlango, akamwambia ujumbe, akamuuliza swali hili. Someni Al-Bidaya wa Nihaya Ibn Kathir, utakutana ya masala. Akamwambia basi twende. Walipofika mpaka kwa mzee Abdurrahman bin Aufi, akawakaribisha, na hapo baadhi ya masala yakaanza baina ya wao wawili katika masala ya shura. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, taratibu za haya kama tumeleta kisa ni kwa sababu jamii ya Kiislamu maeneo haya ambayo imekaa Na baadhi ya watu hawajui kama haya ni masuhulia makubwa ambayo yanaweza yakaleta hatari, na hatari yake ndio ambayo imetufikisha katika hii hali. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, kwa sababu yeye ndiye msamehevu na mrehemevu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Waheshimiwa Waislamu, walikutana hawa watu watatu na kia haraka haraka akawachukua akawapeleka mpaka msikitini, na hapo tayari kulikuwa kumeshakuwa programu ya Waislamu kuweza kukutana ili kuwatangazia nani ambaye anaweza kuwa kiongozi katika Uislamu. Abdurrahman bin Auf alikwenda na zawadi ambaye alipewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado Mtume yuko hai, na hicho ilikuwa ni kakitu kamoja ka kichwani ambako baadhi ya watu wa Arabu wanavaa, wallahu a'lam. Kwa hiyo akapanda kwenye mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikaa. Mimbari kawaida, mimbari ya Mtume ilikuwa na daraja tatu, akakaa kwenye daraja ya tatu. Watu wa tarehe wanasema alichukua muda mrefu, mzee amejiinamia na huku akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye moyo wake bila kudhihirisha anachokiomba. Alichukua muda mrefu sana, na huku watu wanaingia msikitini. Jambo la pili, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu aliingia mapema akakaa kwenye safa ya kwanza. Uthman bin Affan radhiallahu anhu aliingia mwisho kabisa, katikati, mwisho mwisho wa watu, akakaa nyuma ya watu. Hivi ndivyo alivyokuwa. Wa kwanza kuitwa kusimama ni Ali bin Abi Talib. Na hichi kisa vile vile kinawasaidia kwa sababu kuna watu ambao wanasikia habari za ndugu zetu Mashia na nini vitu kama hivyo, kuzua kwamba walimnyang'anya ukhalifa Ali bin Abi Talib mpaka kufikia wakati wa Uthman. Kwa hiyo alichokifanya Abdurrahman bin Auf ni kumsimamisha Ali bin Abi Talib, akamwapisha mbele ya watu kwamba uko tayari billahi kusimamia umma, kula kiapo kuwasimamia umma kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufuata sira na mwenendo wa makhalifa wawili ambao waliopita. Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu akawa amekataa kwa njia moja au nyingine, akamwambia hapana, akamwambia kaa chini, akamwita Uthman. Baada ya Uthman kuitwa, kamuuliza hayo, Uthman akasema mwenzangu ameshakataa, nikikataa umma unaenda wapi? Kwa hiyo akakubali, akamwambia naam. Kwa hiyo taratibu zilitumiwa katika njia hizi. Ndugu zangu katika umma, baada ya kumpata khalifa wa kwanza kumpa bai'a, kumkubali kuwa ni khalifa na Abdurrahman bin Auf, kasimama kakubali kwamba huyu ndio khalifa, na akawaambia Waislamu, haya niliyokuwa nayo takriban siku tatu silali usiku na mchana, yale ambayo niliyavaa kwa sasa yako juu Ya Uthman bin Affan. Jambo la kwanza. Wa pili kusimama ni Ali bin Abi Talib, kumkubali Uthman bin Affan kama kiongozi, Amiri Mu'minin, na baadhi ya masahaba wengine. Hivi ndivyo ilivyotumika. Na katika tarehe ya Kiislamu, katika tawala za Kiislamu, tawala bora, tawala ambayo ilifanya jamii ya Kiislamu kuwa na nguvu nyingi, tawala ya Uthmani bin Affan radiyallahu anhu. Hakuna ambaye alisimama kumpinga wala kumdhalilisha Amiri Mu'minin Uthmani bin Affan radiyallahu anhu. Katika dola ya Kiislamu, kisoma tarehe utakutana hayo. Uislamu ulipata nuru kubwa sana. Kwa kumalizia Uislamu, hotuba yetu hii, kuko istinbat ambayo tutakayotoa katika hichi kisa. Jambo la kwanza, wenzetu walielewa nini Uislamu. Wenzetu walielewa heshima ya Uislamu, wakatanguliza Uislamu kabla ya nafsi zao. Wenzetu walielewa viwango vya mtu mwingine, kwamba kiwango cha huyu ni kizuri zaidi yangu mimi, ima kielimu ama kihikma au ubora wa uongozi. Sababu si lazima kwamba kiongozi awe mjuzi zaidi kuwashinda watu wengine. La, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi wametawaliwa, si lazima, lakini ni kitu bora kama atakuwa ni mtu mjuzi kuweza kuongoza watu, lakini si lazima. Ulazima ni usimamizi bora. Lakini sasa kajagari mtihani tuliokuwa nao katika hii miji yetu, la haula wala quwwata. Katika vitu ambavyo tutakavyokuwa tumevitoa katika hichi kisa ni yule ambaye anasimamia kwa ajili ya kumchagua kiongozi, au wale ambao ni wasimamizi wanasema kwamba sisi tumepewa majukumu ya kumchagua kiongozi, ni wanani na vipi vile muono wao, wanachaguaje? Tutakapokuwa tumeharibikiwa hapa, kule mbele tunaharibikiwa, kule mbele tunaharibikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hali ya Uislamu wetu tuliupata kinyume kabisa, itikadi zetu hazikusimama vizuri. Na ndio maana leo unakutana mtu yuko tayari kuchukua maslahi ya umma ajifanyie kuwa ni ya kwake yeye na familia yake. Leo Uislamu umekufa katika haya maeneo. Ni nyinyi ndio mnaona, lakini katika vitabu ukikaa unasoma unaangalia mazingira, Uislamu ulikufa muda mrefu. Dalili utaziona katika baadhi ya mambo. Mimi nimefika hapa Bukavu mwaka wa kwanza 93. Ndugu zangu Waislamu, 93. Mnaambie madrasa ambayo yamejengwa na community, madrasa ya Qur'an. Mnaambie moja kwamba haya ni madrasa ya Qur'ani ya community ya Qur'an. 93 mpaka leo niko Bukavu. Kuna majanga makubwa makubwa sana. Nimalizie kwa kusema Njia za kutoa matatizo katika jamii. Hapa natoa tahadhari. Njia za kutoa matatizo katika jamii. Maadamu wenye haki ya kuchagua kama wamelala au wamesinzia, wallahu aalam, wana matatizo yao. Tumeweka wa mambo effective, karatasi iko pale 30, miongoni mwao 7 wameshakufa, hawaelewani. Unaona majanga yetu nayo, hawaelewani, hawajui yale masuhulia. Toba ni kupigana nao, ni kuwatukana, ni kuwanyanyasa, la tabaki ni kuwakumbusha, ni kuwanyang'anya responsibility yao, la ni kukumbusha. Yule ambaye anatangaza kwamba hayuko tayari aseme mimi siko tayari, na hawa ndio wana haki. Kwa upande wa Nyawera muhali, hakuna mtu atathubutu kufanya ujinga tuliofanya zamani, kwamba tuchangie kuleta fujo katika jamii. La, hiyo hamna, hiyo hamna kabisa. Au kuingia kwenye makundi ambayo hayana msingi wala responsibility. La, muhali, huyo atakwenda mwenyewe. Hatutaki kuvaa huyo mzigo tena, na ndio maana tunajenga misingi ya adabu na heshima. Tunakubali sisi makosa tuliyofanya miaka iliyopita, na hivi hapana. Vitoto vyetu maskini, tizama yale masomo ya pale Kunidunga hayafanani kama masomo ya Kiislamu, hayafanani. Ni mitihani mikubwa mikubwa sana. Watu wanapigana usiku na mchana juu ya wao. Kuna klipu zimetembea katika wiki mbili zimepita, watu wamepigana huko, mamisisi ovyo, tunapigana. Kuna watu huku makabare huko, kuna maklipu yako ndani ya marezo sosio. Mtihani tunaenda hivyo. Ndio maana tunasema misingi yetu ni ya itikadi, na itikadi Allah ametujalia, alhamdulillah. Hatuwezi kutoka katika hili mpaka tuwe na watu watakaotulea vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni hayo kwa ufupi miongoni mwa turuq kwa wale ambao hatuna responsibility ya kuchagua kiongozi, tunafanyeje? Ziko njia maalum za kutoa matatizo. Miongoni mwa hizo ni ibada zetu sisi Waislamu kumwomba Mwenyezi Mungu nusra, hapana kuvamia, kwamba katika ibada zetu tunamwomba Allah atujalie nusra katika nchi hii. Wakongomani mpaka sasa Waislamu hawana kiongozi mmoja. Leo tunakwenda katika vurugu miaka. Kwanza ya kwanza dua, ili Mungu alete rehema yake. Jambo la pili, wakati wana uwezo, kusanya vijana, walimu wako wawawe watatu wanne, wakupe programu yako ya kufundisha watoto Qur'an, kwa sababu miongoni mwa vurugu zipo ni kwamba imamu hana kazi, yuko barabarani. Imamu yuko barabarani, hayuko msikitini. Na ukiangalia sana hii utakutana ni kweli maimamu leo anaacha kazi anakwenda kwenye baraza la watu. Imamu anapoteza muda anakwenda kwenye baraza za maamuma, hajui kazi yake. Na wale wenye kumpokea nao.
Ni sawa. Kwa hiyo fikra za wale ndio ziende kwa imamu. Kwa hiyo imamu amepoteza hali yake yote, imefikia mpaka hapa dalili zinapita. Maimamu wanaomba waende wakasalishe kwenye mabaraza ya watu wa maamuma. Mitihani mikubwa mikubwa hivi. Waislamu, wallahi subhanallah, penyewe mmefikisha dini ya Mungu kwenye hali ya chini sana. Imamu aenda kawaombe watu maamuma pacha kusalisha. Machanga machanga makubwa sana. Na wewe maamuma unakubali kupewa hicho kitu. Wewe maamuma unakubali kuvaa huo mzigo. La haula wala quwwata. Tumehadishi sisi katika hiyo nchi miaka. Mimi mwenyewe nimeishi ndivyo nilivyokuwa nafanya mpaka leo. Tunasema hivi, ingekuwaje katika mikutano yenu mnafikia kumchagua Sheikh Khalid katika kusalisha au maimamu wenu katika hiyo nivo, ingekuwaje? Ndio maana kuna kauli humu mjini kwamba Sheikh Khalid anagawa watu, kupinga mfumo ambao hauko wa dini. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika njia za kumaliza matatizo, sio mimi Sheikh Khalid nili katika kundi lenu au mniite muda mnaotaka nyinyi. Hapana, mifumo yenu tutasahihisha. Huu mfumo hauko sawa na huu mfumo uko sawa hivyo, na warudisheni maimamu msikitini. Kila imamu aende katika madhehebu yake, kila imamu aende katika msikiti wake, au kipea hata mtoto mmoja, pesa mnazo, mwambie imamu dola 20 hizi, ukipee mtoto msikitini, kwa sababu asilimia 95 Waislamu wa Bukavu wako nje ya msikiti, hawasali sala tano msikitini. 95. Hamfanyi upekuzi. Sasa huyu imamu yuko nje, ataenda kuleta fujo, atajenga watoto wa kidaji. Kwa hiyo tusipige kelele. Mifumo ya kumaliza matatizo ni hiyo. Na unapokuwa kwenye darasa imam, usingoji watu 50. Wako mitume na manabii wataingia peponi, yuko mwenyewe hapata mtu. Kwa hiyo imam, mwalimu, ukipata mtu mmoja anakusikiliza katika darasa, alhamdulillah rabbil alamin, neema. Usingoje watu 50, hapana. Ziko turuku za kumaliza matatizo na kuwasogelea wale waliokuwa na majukumu, kuwapa ushauri. Hivi ndivyo jamii itatembea, lakini hapana vurugu. Yule kwa kumalizia, atakayeleta vurugu za kwenda kinyume na taratibu ya community, sisi hatumo, sisi hatumo. Lakini yule ambaye atakayekwenda kinyume na taratibu za community hapa Nyawera hatumkubali, mtaishia huko. Lakini siku mtachagua kiongozi sawa na katiba yenu na taratibu yenu, alhamdulillah. Kazi yetu si misikitini. Kwa hiyo ndio nasaha, hatuwezi kuwa watu wa barabarani au watu wa kuleta fujo katika jamii, ionekane kwamba mtu ustadi wake ni cheo. La, hivi ndivyo tumelelewa katika akida zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia kila mtu ana majukumu katika hili.
Tunaweza kufikia katika hatua, hapana fujo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min al-khairi fi ma a'taita wa qina bi rahmatika wasrif 'anna rabbana sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayka innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salamata wal-istiqrara li hadha al-bilad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar, Allah.